On the continent and won the Champions League on a number of occasions. And they currently be the Tunisian League. So we have no illusion to think it's going to be easy. But to achieve success in life and to progress as a team, you have to have the ability to overcome difficulties. You have to have the ability to overcome challenges. So we will have difficult moments in the game tomorrow, there's no doubt. And we will have challenges in the game tomorrow. Simba Sports Club, what to be the club that we are going to be, is rising to these occasions. It's ensuring that a home game against a big team on the continent, there should be no motivated players. And yes, you're right to say, a lot of good players have joined, so we haven't as yet 100% worked enough with the team to achieve exactly what we want to achieve. So we are understanding of that and also trusting that the ability of the players that we brought along on a high level, and that high level of ability that they bring to the game will be enough for us to overcome our opposition. But in saying that, this team has a lot of growth to undergo, a lot of progression to undergo, a lot of improvement to undergo. Tomorrow we have to come and we have to play with our heart, we have to play with our soul. We have to go out there, we have to play everything on the ground. We must not walk off that pitch not having the 100%. And we also need the Simba fans to come out in their numbers, as it was difficult for us last week, in difficult, wet, rain conditions, in a big crowd. Then it's the exact opposite. It will be warm, humid, and hot, plus we're going to have our fans behind us. So everything is set for us to produce and perform tomorrow. We just got to have trust and belief in the players, and we'll go out tomorrow and they'll execute what we need to do.
Good afternoon. My name is Raman from Kawali Media. My question is, I remember last match, you were more attacking and you conceded the goal in that situation. And tomorrow's game also you need to attack more and more so that you can win the game and but this game too. So how have you prepared, because Esperance attacking, they are two more to beat the transition. So how have you prepared to manage this situation?
Yeah, I do think that I agree with you on the question. I think I did allude to it early on in the interview that they are a very good team on transition. And they've got good quality players in attacking positions. So it will definitely be an area that we're going to have to manage and be aware of, because we have to score at some stage in the game, hopefully more than once. But in our pursuit of scoring goals, it's important that we also manage our transitional sort of attacking defense. And so that is going to be key. So it's just one of those games where we have to be bold, we have to be courageous, we have to play with speed, but at the same time we have to play with a certain element of caution, especially on transition.
From Sports Empire. Coach, how difficult is it to approach this game against ES Tunis, especially when you are not found game party, and is it your squad satisfied the need of this game?
Yes, I think, again, we have responsibility tomorrow to win the game. It's no one else's responsibility except ourselves. It's our home game, it's our home fans. We have only one mission, and that's to get 3 points. And I do believe that the whole squad, management, staff, and players understand that, and we're ready for anything that we have to face tomorrow, and we will 100% give our best. And I believe that there's a good mood in the camp, there's a positivity in the camp. We know what we have to do, and we have to go out tomorrow and just do that.
Bwana, ni mchezo wenu ambao mnaelekea kushinda kwa ajili ya kupata matokeo kutokana na hali ya group, namna ambavyo mlivyo, morali ya wachezaji, namna ambavyo mmejipanga kuelekea mchezo huu kwa ajili ya mashabiki wenu.
Kwanza morali ya wachezaji iko juu kwa sababu kila mtu anajua umuhimu wa mchezo wa kesho. Ni mchezo ambao tunahitaji matokeo ya kushinda tu kesho. Kwa hiyo morali iko juu na kila mtu ana hamu na anatamani kwenda kucheza katika hatua ya quarter final kwenye mashindano ya Champions League. Na ukiangalia ni mashindano makubwa, ukiangalia pia ni opportunity kubwa kwa wachezaji sisi Kwa sababu tunapofika mbali ndo zaidi njia zinavyozidi kuonekana na pia tunazidi kuitangaza nembo ya klabu yetu katika maeneo makubwa duniani. Kwa hiyo tunaamini mchezo wa kesho ni mchezo mgumu, lakini tumejiandaa na morali iko juu.
Mnaenda kucheza kwenye mechi ambayo lazima mshinde ili muweze kutengeneza matumaini ya kwenda kwenye hatua ya mtoano. Ukijaribu kuangalia msimamo, unaweza kusema kama mwaka huu Simba haijawahi kuwa kwenye matokeo mabaya kama haya kwa miaka hivi karibuni, lakini ni mechi ambayo mnahitaji kupata matokeo. Kuna ongezeko la baadhi ya wachezaji kama Chama ambao wamewahi kuwa kwenye situation kama hizi, kuna nyakati lakini waliweza kuzihandle. Unadhani kwa nafasi yako kama mchezaji kinda, kama mchezaji ambaye ndio unacheza michuano hii kwa mara ya kwanza, nafasi yenu ipi ambayo huwa mnakaa na kuizungumza kuelekea kwenye mechi ngumu kama hii? Kwa sababu kama mtafungwa kesho, definitely mashabiki zenu watawatem kama mmefeli kwa msimu huu kwenye tournament za Champions League.
Mimi nadhani kwanza kikubwa ni kwamba kila mchezaji anatambua na anajua situation tuliokuwa nayo kwa sasa, na kitu nasema kizuri au kibaya ni kwamba tumeanza vibaya, lakini tuna nafasi na uwezo mkubwa sana wa kuweza kumaliza vizuri. Kwa hiyo ndio jambo la muhimu, ni bora ukaanza vibaya ukamaliza vizuri kuliko ukaanza vizuri ukamaliza vibaya. Kwa hiyo naamini katika mchezo wa kesho kila mchezaji anajua na anatambua ukubwa na umuhimu wa mchezo wa kesho.